Wote wavae dressing, washuke wachezaji wote na vile vitu ambavyo
Bwana, habari za asubuhi. Salama. Shaha. Tulizungumza na viongozi wenu wakiwemo Janet na kina kaka kuja kuwatembelea kuwapa zawadi. Leo ni Boxing Day. Unajua Boxing Day ni siku ya zawadi. Labda tu kwa ajili ya elimu ya wenzangu ambao tumekuja, hivi vituo vilianzishwa na serikali. Serikali ilifanya tafiti pamoja na hospitali kuu ya taifa la Muhimbili kwamba kuna haja ya kuwa na hivi vituo ili kutoa usaidizi kwa waathirika wa dawa za kulevya. Kwa lugha rasmi tunaita waraibu. Sawa? Kwa hiyo mnaoona hapa ni kina kaka ambao waliachana na shughuli za madawa ya kulevya, lakini kwenye ile transition, kile kipindi cha mpito kutoka kwenye kutumia madawa ya kulevya kwenda twende tukawatembelee katika kituo chao cha methadone pale Rufaa, lakini leo ni sikukuu na utaratibu pale haukuwa mzuri, ndio tukaamua tuje hapa. Kwa hiyo na mimi nitachukua nafasi kumkaribisha ofisa habari wetu John Kilua kuweza kutambulisha wageni waliokuja, na kisha naye atamkaribisha ofisa mtendaji wetu mkuu kwa mazungumzo machache. Baada ya hayo tutawapa zawadi tulizoleta, kisha tutaendelea na safari yetu kwenye vituo vingine.
Mbeya City. Sasa tuna salamu yetu jamani. Naomba Mbeya City. Subiri kwanza msikilize.
Wanangu
Wanangu tutulie kwanza, tutulie kwanza.
Tunasubiri Mbeya City kwa tuongoze.
Watuongoze wao.
Wengine hatujui sisi.
Anapotamka Mbeya City tunaitikia objective to win. Objective to win, kazi kazi. Kazi kazi, nidhamu kwanza.
Mbeya City. Objective to win. Kazi kazi. Nidhamu kwanza. Mwanangu kaelewa huyu, kaelewa. Tunarudia tena Mbeya City.
Objective to win.
Objective to win.
Kazi kazi.
Kazi kazi.
Nidhamu kwanza.
Hapo fresh.
Kama alivyotangulia kusema kaka Asha hapa, siku ya leo ni siku ya Boxing Day City. Tumeona ni vyema tuwatembelee ndugu zetu kwa sababu nyinyi ni sehemu ya jamii yetu ambayo tunaitegemea sana uwanjani. Kwa hiyo tunawapenda sana, tukasema leo tuje tutoe zawadi kwenu, alafu kisha tuendelee na ratiba nyingine. Kwa hiyo tumeongozana na wadau mbalimbali hapa kama klabu. Tuna wadhamini pia tunao. Nadhani mnafahamu Mbeya City tuna wadhamini wanaitwa Palmat, si ndio?
Ndio.
Tunao hapa, tuna ndugu yetu, naomba ujitambulishe kaka.
Karibu, karibu.
Kaka Ismail, jitambulishe tu.
Oya saizi. Naitwa Ismail, natokea Parimatch.
Hao ndio wadhamini wetu wa Mbeya City Football Club, ndio wadhamini wakuu.
Jamani,
Main sponsor. Sawa, makofi basi jamani.
Toka blaza yetu kwa
Lakini pia tuna mwenyekiti wa klabu Bwana Joseph Mlundi, naomba wasalimie.
Maswela, mambo? Sikilizeni, sikilizeni. Bwana ninyi ndio chama Mbeya City, sawa eh? Wote Mbeya City kicheza nyinyi ni isha. Makofi, makofi, makofi.
Asante sana. Lakini pia katika timu yetu tuna mashabiki wetu wa Mbeya City ambao pia leo tumeongozana nao. Naomba kiongozi wa mashabiki uwasalimie kwa niaba ya mashabiki. Martin, kaka Martin, karibu.
Mazee, inakuaje? Kwa niaba ya mashabiki wa Mbeya City tumekuja kwa ajili ya kuhakikisha zile zawadi ambazo tulizipata jana, basi na nyie wenzetu mnapata kidogo ili kudumisha uhusiano wetu sisi na nyinyi.
Lakini pia katika timu yetu tuna jamani, makofi jamani.
Salamu alaykum. Wa alaykum salam. Wazima ndugu zangu. Nadhani sina mengi ya kuzungumza. Zaidi tu kubwa kwamba ni kawaida yetu sisi Mbeya City kuweza kufika sehemu za jamii kama hivi, kuweza kuona wenzetu, kuwafariji kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo tumekuja sisi Mbeya City, ni kawaida yetu. Kwa hiyo tunaomba, tumekuja hapa kwa ajili ya hichi kidogo ambacho tunacho, basi muweze kukipokea inshallah.
Kwa maana tunasikilizana, tunaoza wa timu anaitwa Juma Shemvuni, kama mshawahi kumsikia.
Tunamjua.
Team manager kwa upande wa timu.
Tukuone bwana, tukuone.
Ndio wakuone. Wadau wako.
Wanangu, mambo vipi? Asante, tuko pamoja sana. Sina mengi. Kubwa hii timu yenu tumekuja ni issue ya kijamii, nadhani tumekuja kuwakumbuka pia. Na nyinyi muendelee kutukumbuka kwenye maombi yenu, timu iendelee kufanya vizuri.
Sasa Mr. Mobil, please come in front. Head coach wa team.
My praise is to God. Tunashukuru Mungu kutupa hii time. Tunafurahika sana kuja kwenyu. We are so grateful for your support yenu. Naomba tuendelee mbele pamoja. Lazima tumuombe Mungu atubariki inshallah.
Sabilo, naomba uvue na hiyo nani wakuone vizuri.
Bwana, kwa majina Sabilo, Mbeya City. Bado tumekuja hapa kwa ajili ya kuwaona na kuwatia moyo. Kama Mbeya City tuna wajibu wetu wa kuwatembelea jamii ikiwemo na nyie pia. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa pamoja.
Asante sana. Mwanzo mwisho. Mwanzo mwenga baba.
Bila kuchoka. Basi ndugu zangu, baada ya utulivu tu, kila mtu
Tulivu jamani, kila mtu apate jamani. Mtapata kila mtu.
Tulia wana.
Wi.
Jamani, samahani, hivi watu wanaweza wakachukua mara mbili? Twende kwa line.
Jamani, tulie kwanza, tulie.
Tupo.
Wi.
Jamani.